HUTONG ni kichochoro cha mtindo wa kale cha mjini Beijing na hadi sasa imekuwa na historia ya zaidi ya miaka 700.
I've been cycling
Lakini leo hapa katika HUTONG ya Fengjia, wenzetu wa Kiafrika wanakusanyika hapa na kutoa sauti zao kwa njia za kughani mashairi na kusimulia hadithi zao. Je, wakati tamaduni za Beijing na Kiafrika zinakutana, nini kinaleta mgongano?
I've been
Hebu twende tuingie na kuangalia.
Grateful, gratefulness is flowing from my heart. Where should I start? You see, my mind works like 1, 2, 3, 1, 2, 3. It's 2020 and still I don't feel free. How come people only see you for your skin color and not what you have to offer?
I spent hours, days, months, years alone, imagining the day you would finally come.
I love it. There's been strong ties between the African continent and the country of China. So just to be able to see this in real life and be able to take part of it is really exciting. Culture exchange is very important. I think at the core of what we all need is compassion and a desire to learn about each other's culture. And I think with that and an open heart, there's so much that we can accomplish together.
Oh, African mother, your head always up.
Kuchanua kwa ua moja hakuhesabiwi kufika kwa majira ya spring. Naona China na Afrika zote zina staarabu zinazong'ara na kutoa michango mingi kwa maendeleo ya dunia. Natarajia kuwa maua ya staarabu za Kichina na Kiafrika yote yanaweza kuchanua kwa pamoja.